Refresh.
Alhamisi ya leo bwana, tumeamua kuidedicate iwe Alhamisi ya kupata madini, na hapa tunazungumzia watu ambao wako kwenye industry ya utangazaji, wasanii na watu mbalimbali, lakini tutakuwa tumebezi kidogo kwenye industry ya habari, kwa maana kwamba watangazaji na vitu vingine kama hivyo. So leo bwana, tuko na Ruben Ndege aka Ncha Kali, na leo tuko naye kwenye Refresh, ame step in, na kwa watu, kama ufahamu nikukumbushe tu kwamba Ncha Kali ni miongoni mwa watangazaji wa zamani kipindi hicho kidogo. Watoto wa 2000 hawezi kuelewa. Watoto wa 2000 mtamjua Mchaga OG, Kaila Medi na wengine wengine, lakini Ncha Kali ni miongoni mwa watangazaji wa zamani sana, alifanya poa sana na amefanya makubwa kwenye industry ya habari. Sasa bwana, tunataka tusikie mawili matatu kutoka kwake. By the way, yeye anaonaje sasa hivi industry ya utangazaji imekaa kaa vipi? Lakini pia moja kati ya kitu ambacho nadhani yeye amekiona, anasema kwamba sasa hivi watangazaji wamekuwa ni watu ambao wanaonekana sana.
Watangazaji wa zamani tulikuwa adimu kuonekana, tulikuwa adimu kusikika. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba ni a rare breed inakuwa bado ipo. Ile dhana ya kwamba mtu anasikia sauti anajijengea picha, huyu mtu anafanana vipi, ilikuwepo. Nyinyi kizazi chenu mnaonekana sana, mnasikika sana. Kuna positive na negatives of that.
In positive way
Mna opportunities nyingi za kutengeneza hela. Kuna content creation platforms mbalimbali zinawalipa, kuna ambassadorship, kuna influencer roles, kuna kuwa watu wa maana kwenye jamii ukitumia platform zako positively. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni either unalipwa mshahara au na MC. Tofauti hapo utaingiza sauti kwenye matangazo ya biashara basi.
na negative.
Negative ni kwamba mnaonekana sana. Kwa hiyo ile picha ya kwamba wewe ni mtu adimu inapotea. Kwenye kuonekana sana, kuongea sana, unaonesha either kama kisima kimejaa au kisima hakina maji, kama debe lina mafuta au debe is empty. Kwa hiyo kuna hiyo challenge, kuongea sana, kuonekana sana, mambo yako mengi yanaonekana, mengine yanaweza kukufanya watu wasikukubali kutokana na either maisha unayoishi, sehemu unayoishi, mazungumzo ambayo sio rasmi, mazungumzo ya live, kuzozana na watu, kujibishana na watu kwenye comments. Sisi tulikuwa hatuna sehemu za kujibishana na mtu. Akiwaza anachokiwaza wakati amekusikiliza hakikufikii. Until tukaanza platform za kusoma maoni ya wasikilizaji na kadhalika, ikatoa nafasi ya watu kujibizana. But for you guys it's a blessing and a curse.
Yes, tumetoka kidogo sasa kwenye habari, hem tuje kwenye mziki, au sio bwana? Yes, speaking of Ncha Kali, amekuwa ni mmoja kati ya daraja kubwa sana la watu kuweza kufanikiwa ndoto zao, especially kwenye swala zima la mziki. You understand? Lakini sasa yeye anasema sasa hivi mziki ni kama vile umekuwa rahisi sana. Kila mtu anayeamua kuingia kwenye kuimba basi anaingia anaimba. Sasa hivi ukienda mtaani, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kuna msanii, ya kwanza, ya pili, ya tatu kuna msanii. Kwa hiyo ni kama vile mziki umekuwa rahisi, kila mtu akiamua tu kuingia kwenye kuimba basi anaingia kwenye kuimba. Ni kama vile hakuna chujio la talent. Yani hakuna watu ambao wanaweza kutambua kwamba hii hapa ni real talent, hii hapa sio real talent.
Sasa hivi kuna hicho hicho, kuna nafasi nyingi za kuonekana, kuna platform nyingi za kuwafikia walengwa wako, na pia chujio la kuingia kwenye sanaa, chujio limekuwa limelegea kidogo. Zamani chujio lilikuwa ni studio zinaanza kuchuja watu. MJ, P-Funk, waulize wasanii waliotangulia, hadi upate booking ya kuingia studio kurekodi ni miezi na miezi. Sasa hivi
Hata sasa hivi pia Stukizi aliposti hapo, watu wanalala nje wanasubiria session na Stukizi.
kuna wasanii ambao wametoka na hawajaproduciwa na wasanii na maproducer wakubwa. Ameproduciwa na mshikaji wake tu, kapost ngoma ikaenda. Kwa hiyo chujio kidogo chujio linahitaji kuangaliwa vizuri. Yeah. Lakini ni muda huu, mahitaji ya muda huu. Sisemi ni kitu kibaya. Umeuliza tu kitu cha kitofauti, ni chances za kuonekana, hela zipo nyingi zaidi. Mianya ya kupata hela kwenye mziki, sio tu mwimbaji, sio tu producer, kuna watu wengi, set designers, animators, title designers, photographers, Watu wengi zaidi wanapata hela kwenye mziki.
Yes, I hope hapo nadhani utakuwa umeelewa kuhusiana na swala zima la sasa hivi hatuna watu ambao wapo katikati kuhakikisha kwamba wanatambua talent za kweli na talent ambazo sio za kweli. Nadhani hapo utakuwa umeelewa Ncha Kali kwa ukubwa zaidi. Okay, ukiachana hilo bado tunaendelea kujikita hapa hapa kwenye mziki. It has been said kwamba muziki wa zamani unaishi sana kuliko muziki wa sasa hivi. Yaani unakuta ngoma, mfano ngoma kama Mikasi. Unajua ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi ukienda club unaweza ukabang nayo. Lakini ngoma ambazo sasa hivi wasanii wa sasa hivi wanaziachia inasemekana kwamba ni ngoma ambazo haziishi kwa muda mrefu kwenye game, yani sio ngoma ambazo zinakaa kwa muda mrefu kwenye game. Hii hapa Ncha Kali imekaaje? You have been kwenye game kwa muda mrefu sana, unakubaliana na maoni ya wadau ambao wanasema kwamba ngoma za zamani zinaishi lakini ngoma za sasa hivi haziishi kwa muda mrefu kwenye industry?
Ukumbuke hati zama hizo kuna watu nao walikuwa wanasema mziki huo ambao unaosema umeishi ni mziki mbaya, kwa sababu na wao walikuwa na mziki wao, aina ya mziki wa bendi, mziki wa asilia zaidi, mziki wa taarab asili. Ilivyokuja taarab hii ya modern taarab na mipasho, wale ambao walikuwa ni wahafidhina wa taarab asili walikuwa wanaona ni kitu cha kupita. Bongo Flava vile vile, kuna Bongo Flava hiyo ya wakati huo kwa mahitaji hayo ya vijana wapo katika hali ya kuhitaji ujumbe zaidi wa wanaoyapitia. Vijana ambao wako katika miaka 18 hadi 25 ndo wamemaliza sekondari, wanajitafuta kwenye maisha, kwa hiyo wanazungumzia kilichokuwa kinawasibu. Sasa hivi inawezekana wanaoingia kwenye mziki hawapo kwenye hayo maisha ya hivyo, na wanaona ili nipate sehemu ya kutokea natakiwa niimbe mziki wa aina hii, mziki ambao utapata downloads, mziki ambao utanitafutia shows, na labda wengi wanaogopa kufanya sanaa kwa ajili ya sanaa, wanafanya sanaa kwa ajili ya biashara, na kama biashara ni clubs, basi wanafanya mziki wa clubs. Lakini tusubiri miaka 10 from now, kama tutasikiliza huu mziki tuseme hauishi, maana humu humu kuna ngoma ambazo zinaishi. Sio ngoma zote za miaka ya nyuma zimeisha hadi leo. Walikuwa wasanii wengi, lakini sio wote wana classic hits. Tusichanganye. Japo zamani kulikuwa na wasanii wengi, sio wote walitoa classic hits. Walio wengi walitoa ngoma ambazo zimeishi, lakini sio wote walitoa classic hits. Hawa sasa hivi ni wengi wanatoa mziki. Inawezekana mziki kwa sababu unafuata mfumo fulani, unakuwa ni rahisi kuusahau. Ushairi labda hujazingatiwa sana, kuna kuungaunga vina, kuna maneno ya sasa hivi, unatumia maneno ya mtaani ya sasa hivi, baada ya muda yanakuwa yamepitwa na wakati. Kwa hiyo ukisikiliza ngoma inakuwa kama iko dated, lakini wote wanafanya vizuri.
Yes, ukizungumzia mziki wa Tanzania kwa sasa unafanya vizuri sana. Tumeona baadhi ya ngoma nyingi zimekuwa zikitoboa nje ya mipaka ya Tanzania na kufanya vizuri. Sasa hivi ukienda kwenye club Marekani, huwezi kushangaa kusikia ngoma ya Tanzania inapigwa. Ukienda sijui UK, huwezi kushangaa kusikia ngoma ya Tanzania inapigwa kwa sababu muziki wetu umeshavuka mipaka. Lakini pia wasanii wetu wamekuwa wakituwakilisha kwenye shows kubwa za kimataifa. Si umeelewa? Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba muziki wetu umetoboa. Lakini tukirudi hapa kwenye swala zima la tuzo, bado kumekuwa kuna kauka kasi, lakini pia tumekuwa tunaenda taratibu sana, especially kwenye hizi tuzo kubwa kubwa ambazo tunaamini pengine tunapaswa kuwepo sisi kama wasanii wa Kitanzania. Tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Pengine kitu gani ambacho hatukifanyi ama nini ambacho tunapaswa kuongeza ili kuweza kufikia kwenye hayo matuzo makubwa na nini na vitu vingine kama hivyo. Ruben Ndege, Ncha Kali.
Tuzo za kimataifa ni biashara. Tusidanganywe tukahisi tuzo za kimataifa ni strictly kwenye ubora. Ni biashara. Kuna sehemu ya ubora na kuna sehemu ya biashara. Sisi kama Watanzania inawezekana kwenye sehemu za maamuzi ya kibiashara hatupo. Sio kwamba wasanii wetu hawafanyi kazi nzuri. Biashara ya mziki inakaa kwenye numbers. Inawezekana hao wanaopewa tuzo namba zao zinasoma, wanaosaidia kufanya maamuzi wapo kwenye vyumba vya maamuzi, wanawapigania. Tanzania tuna watu wanatusaidia kwenye hivyo vyumba, hatuwapi heshima wanayostahili. Tunawasema sana, tunawateta sana kwenye magroup, hatujui kwamba wanatusaidia. Hivyo vidogo tunavyovipata, kuna mtu inabidi apambane. Wakati tulikuwa tunapata nominations, kuna mtu alikuwa na fight kwa ajili ya hizo nominations. Sio kwamba ni kazi tu zilikuwa zinatufikisha. Kuna watu wanapambana Milango ambayo imefungwa, wapo kwenye hivyo vyumba, wanagombana na watu, wanatishiwa maisha ili tupate nomination. Hawa watu wamepungua kwa sasa hivi. Kwa hiyo wasanii wetu wasikate tamaa kwamba ni quality of the work, ni biashara. Watu wanafanya maamuzi ya kibiashara kwa ajili ya biashara zao. Makampuni ni makubwa, yameinvest kwa wasanii wao, lazima ilipe. Kuna dogo alitoka tu out of nowhere. Origin yake ni South Africa. Alitoka out of nowhere. Suddenly she's very big. Kwamba ilikuwa ni bahati.
Nowhere.
No, it was out of nowhere. It's out of nowhere. Ukifuata, kwa sababu hii ni sehemu unaweza kufanya uchunguzi, chunguzeni historia, nini kilitokea hadi hapo alipofika, collabos gani zilikuwa zimepangwa, zikaja zikawa. Kwa hiyo ni biashara. Tusiwalaumu sana wasanii wetu na kuwanyoshea vidole na kuwasema na kuwadhihaki na kuwafanya wajione sio lolote, sio chochote. Kama hujui biashara ya muziki, ni vyema ukabaki tu shabiki wa kushabikia muziki.
Yes, tumalize mastori yetu na Ncha Kali kwa kumpa taarifa ya kile ambacho kilitokea kwenye tamasha la Wasafi Festival baada ya ndugu yetu Mr Blue Baisa Babylon Busy Nyani Zee kujiita kwamba yeye ndio king wa muziki wa hip hop kutokea hapa Tanzania. Lakini pia kama unakumbuka, tulipata nafasi pia kuzungumza na Mwana FA, mwana falsafa, na yeye alisema kwamba alimkataa Mr Blue by the way, akasema yeye ndo king of hip hop, lakini pia akampa maua yake Professor J, Professor Jize kuwa pia naye ni king of hip hop, lakini sio Mr Blue wala mtu mwingine. So tumsikie Ncha Kali, yeye kwa upande wake ana maoni gani? Nadhani ni nani king of hip hop kwenye game ya hip hop Tanzania?
Kwa Bongo inakuwa ngumu kusema the best of the best kwa sababu tumebarikiwa aina mbalimbali za rappers na MC.
Sasa jamani.
Sio siasa kweli. Kuna msanii ambaye ana style kama Nura, Baba Styles. Okay. Kuna msanii mwenye kukaa na kuandika vitu vinavyogusa watu kama Professor J. Kuna msanii mwenye uwezo wa kuflip between styles, vitu vya kuandika, vitu vya commercial, vitu vyenye message kama Ngwea. Kuna msanii ambaye amekaa kwenye ushairi na uweledi kwenye ushairi na matumizi ya lugha kama Mwana FA. Kuna msanii mwenye skills na technical skills za kurap kama kina Nikki Mbishi. Kuna msanii mwenye versatility ya kutunga mitambao, content matter, beat selection kama Joh Makini. Kwa ukiniambia nichague mmoja ambaye ni bora of all times, leo nikiamka nitakutajia huyu, kesho nikiamka nitakutajia mwingine, because it's very subjective.
Kwa hiyo unadhani wote ni bora kwa wasanii wa sasa?
Wasanii wa sasa ambaye ananikosha kwangu mimi, Brian Simba. To me, kwa msanii ambaye ananifurahisha nikisikia ana kazi, kuna wawili, Brian Simba na Fresh Like R.
What do you think about Young Lunya?
I love Young Lunya from the time alikuwa na perform B-ball guitar Sundays till now. Ameweza kukaa kwenye sehemu mbili. Masela, watu wa mtaani wanamkubali, nyinyi pia.
Lakini haiko kwenye list yako.
But it doesn't mean he's not good. Ncha Kali sio Biblia ya rap. Yes, I'm not the beginning and the end of ubora wa rap. Mi ni mtu tu. Naweza kuwa na mitazamo yangu for now.
Yes, ni hayo kupitia front page. Tunatoka Bongo tunaenda Mambele mbele, tuna kuconnect what's going on Mambele.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.